Wakati mwingine tena niwakaribishe baada ya mapumziko mafupi. Tunarudi kwa ndugu yetu Matias ambaye alikuwa anatumikishwa katika ulimwengu wa giza kwa kumiliki majini, paka ambavyo vilikuwa vinamsaidia kupata utajiri, lakini kwenye ulimwengu wa giza. Na sasa nirudi tena kwako wewe, una ushauri gani juu ya watu wa namna hiyo, au unajisikiaje? Kuna mambo labda unaona unamisi, unaweza ukarudi tena yakakupatia utajiri, lakini pia wale wengine unawashaurije?
Labda kwangu kabisa ninachowashauri, ninawashauri Wakristo wenzangu na ambao wako kwenye ndani ya kanisa kwenda na kurudi tu bila kuwa na matumaini ya Bwana, kuwa na Yesu Mwokozi wa maisha yangu.
Mhm. Mm.
Walio wengi Wakristo wako kwenye wakati wa kanisa, hata na kwenye maombi, hata na kwengine, hata na wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa sababu kupitia ya hili lililonipata mimi mwenyewe nilikuwa sijasimama katika imani moja. Ila kwa sasa hivi ndio nawatia moyo na kuwapa ushauri wa kuwatoa kule, kwamba wakisha kusema kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yao, amtumikie kabisa, ajitoe yeye, ajitenge na dunia na anasa, na zidi ya yote ajitenge na kushiriki na kumiliki mali ya uganga wa kienyeji.
Mm. Mm.
Kwa sababu anapoenda kupigwa chale moja anakuwa amejiunganisha na majini, anakuwa amejiunganisha na mizimu, anajiunganisha na vitu vingi katika ulimwengu wa giza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta Mungu anakuwa mbali naye.
Mm.
Kwa hiyo mimi ninawashauri wasimame katika imani moja, wamkimbilie Bwana Yesu Kristo aliye hai na ambayo aliyekuwepo na ataendelea kuwepo, au mwokozi wa maisha yao, kuliko kuenda kule kwenda kule. Lakini pia kuna Wakristo wengine wana changamoto walionayo kwa wakati mwingine tunashindwa, hata mimi binafsi ninashindwa kumwelewa Mkristo wa namna hiyo. Leo yuko kwenye maombi, dozi ya maombi ipo inatosha kwenye kanisa alilonalo, lakini kila anapoenda pale anasikia kwamba yule anapita yuko tayari, yule anapita yuko tayari, yule anapita yuko tayari. Hata kwa maji, wengine anatumia chumvi, wengine mifagio. Yaani watu wana mambo mengi kabisa, wakati mwenyewe ni Mkristo kabisa anaenda kwenye maombi. Sasa kwa wakati kuna Mkristo mmoja nilikuwa namuulizia, je, unapotapatapa kama hivi hivi namtafuta Mungu gani na ambaye Mungu hayupo katikati ya kanisa na ambalo ulilonalo? Na kama hauna uhakika na kanisa, hama sasa kanisa uende kanisa lingine utulie, kuliko kwenda kwa jirani, kesho huko kwa fulani, kesho huko kwa fulani, kesho umesikia fulani, hata mwingine yuko fulani. Yani wanakaa katika sehemu yani hawana, yani wanafanana kama mti ambao haujasimama vizuri, uko kwenye hatari ya upepo.
Ndio. Sasa pamoja na hayo, kuna changamoto gani ulioipata baada ya kuokoka? Changamoto ulioipata ni ipi? Au labda kwa watu, lakini pia kwa ile miungu uliyokuwa unaitumikia, yale majini labda yalikuzuru na wale paka kurudi na vitu vingine ulivyokuwa unafuga, kuna changamoto gani uliipata?
Kweli changamoto niliyoipata baada ya kupata Yesu akawa mwokozi wa maisha yangu, katika hali ya ile mali ambayo nilikuwa namiliki, kweli mali yote ilienda. Na kusema kwamba hailienda hivi hivi, ila ilienda wakati ninauza, pesa inaenda inapungua, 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 inapungua mpaka pesa yote ikafanyaje? Ikaisha. Lakini namshukuru Mungu katika changamoto ya macho ya wanadamu, wanasema maneno mengi, lakini mimi ninachomshukuru Mungu kumpokea Bwana Yesu Kristo akawa mwokozi wa maisha yangu. Lakini pili, kwa hali nilionayo, ninachoenda kumshukuru sana Mungu, sina mashaka na familia yangu na watoto wangu na ndoa yangu, kama lile jambo na ambalo lililonifanya kwamba hapa naweza kupoteza familia. Kwa ninamshukuru Mungu kwa ulinzi nilionao, japokuwa mali zimeenda, lakini pale zile ni mali za dunia.
Mm.